Karibu kwa awamu ya pili ya taarifa hizi na shukran kwa kutenga muda wako kuweza kuwa nami. Labda niweze kuendelea mbele kidogo kabla ya kuweza kurejelea jumbe zako kama unavyozidi kuzituma kwenye 22833 na kupitia kwa mifumo mbalimbali ya mawasiliano. Kumbuka nimekuuliza swali pale ulipo mtazamaji kuhusiana na kuuawa kwa meneja wa masuala ya sheria wa kampuni ya sukari ya Mumias. Labda unahisi ni sababu zipi zimepelekea ama zimesababisha kuuawa kwa meneja huyo? Nitakuwa napitia jumbe zako hizo. Taarifa nyingine sawia, japo ajali, ni kwamba watu wawili walifariki papo hapo huku wengine watano wakikimbizwa katika hospitali kuu ya rufaa ya Bungoma baada ya matatu aina ya kangaroo kugongana na lori aina ya trailer katika sehemu ya Sikata kwenye barabara kuu ya kutoka Bungoma kuelekea Webuye jana usiku. Mwanahabari wetu Leonard Wamalwa aliweza kufuatilia tukizi hili na ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa walioshuhudia, ajali hiyo ilitokea baada ya lori hilo lililokuwa likijaribu kulipita lori lingine lililokuwa mbele yake kufungia matatu hiyo laini yake ya barabara na kupelekea dereva wa matatu kukosa mahala pa kutorokea, ndiposa matatu hiyo ikagongwa na lori hilo lililokuwa likija kwa kasi.
Wakati nimekuja nimepata hapa boy mmoja. Wakati nimekuja hivi kufika pale nimekutana na driver wa hii trailer. Na huyo boy alikuwa amemshika. Alikuwa anamwambia wewe ndio mwenye makosa. Nikaa ndio alikuwa karibu, yeye ndiye anaweza waeleza kabisa kwa maana yeye ndiye alikuwa karibu.
Na hii ajali nilishuhudia kwa umbali, angalau nilikuwa nimefika karibu mita 200 hapo. Huyu dereva wa lori ambaye amefanya ajali alikuwa ana overtake lori nyingine. Kwa hivyo alikuwa amerudi mkono wa ile matatu ilikuwa inatoka kule Webuye. Kwa hivyo makosa yalikuwa ya mwenye lori. Kosa alikuwa ana overtake lori nyingine.
Watu hao walihoji kwamba dereva wa lori hilo alikuwa na makosa yaliyopelekea vifo vya wawili hao, akiwemo dereva wa matatu hiyo pamoja na abiria mmoja wa kike, huku abiria wengine wakipokea majeraha mengi yaliyopelekea wengi wao kukimbizwa hospitalini baada ya kuachwa katika hali mahututi, huku dereva wa lori hilo akiwa ametoroka punde tu lori lake liliposababisha ajali hiyo.
Na sisi hatujafurahia, maana madereva saa zingine usiku wanapilika pilika kukimbia mbio ambazo hawajui, hawaendeshi magari kisawa sawa.
Labda ni 1 2, nyuma kulikuwa kumelala watu watano. Kwenye walikuwa wamelala hapo katikati walikuwa watu watano. Alafu mbele hivi kulikuwa mtu tatu. Yule msichana mwenye amekufa huyo, na kuna jamaa wawili, lakini hao jamaa mmoja tumemtoa akiongea akilia, lakini huyo mwingine hakuwa anaongea. Ni vile alikuwa anapumua lakini hakuwa anaongea.
Mimi kuona watu wale wamekufa kabisa ni watu wawili. Wengine wamepelekwa hospitali sijui, lakini wako katika hali mbaya. Wale watu nimeona ni watu wawili, msichana na huyu dereva ambaye alikuwa amefinywa ndani ya gari ndogo. Sasa ni watu wawili hapa. Wengine wamepelekwa hospitali, hatujui mambo yao.
Sasa wakazi wa Sikata pamoja na wasafiri wameitaka serikali kupitia kitengo cha trafiki kuweka maafisa wa trafiki kila siku jioni kwenye barabara hiyo ili kudhibiti mwendo wa magari na kuhakikisha kwamba madereva wanawajibikia sheria na masharti ya barabarani.
Dereva wa lori alishuka akashika mkono huu wa kuregea Kanduyi na msichana mrembo. Kwa hivyo ni kama walikuwa wanapiga gumzo gari ya ndani, na hivyo wanawapateka, wanafanya raha zao zile za kuongelea. Ni mbaya sana, hatufurahi sisi.
Nimechukua action ya kugonga gari, kutoa watu wawili wale wako hali mahututi, tukatoa ndani wakaenda. Lakini kuulizia hii trailer iko namna gani, tukasikia kwamba driver wa trailer alikuwa na mwanamke, wakaingilia kwa mahindi. Tunauliza serikali ya kwamba wanaruhusu driver kutembea na mwanamke kwa gari. Kwa nini watusababishie ajali?
Ndio tunaomba at least hii njia yetu kutoka hapa Kanduyi mpaka Webuye kuwe na traffic at least usiku mpaka masaa fulani, because Hii nimeshuhudia na kweli dereva mwenye lori ni makosa, si matatu.
Nikiripotia West TV kutoka sehemu ya